Mama yangu, weka mkono kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako. And then utafanya tendo la imani la kunywa damu ya Yesu. Kama hapo nyumbani kwako una maji, weka kwenye kikombe chako. Kama una maji au chochote ambacho kinawakilisha damu ya Yesu, fanya tendo la imani, chukua maji yako. And then tuombee, tubadili kawe damu ya Yesu. Kosa tabrokosha. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu
Damuni mwa Yesu kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
Shika hayo maji sasa. And then sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninabadili maji haya yakawe damu yako. Bwana Yesu, ninabadili maji haya yakawe damu yako. Ulisema Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 53 mpaka 58 kwamba nikila mwili wako na nikainywa damu yako nitakuwa na uzima, tena uzima wa milele. Yesu, ulisema kwa neno lako katika Yohana sura ya 6 mstari wa 53 mpaka 58, nikinywa damu yako na nikala mwili wako, wewe Yesu utakaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yako. Yesu, ulisema kwa neno lako katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 53 mpaka 58 kwamba mimi nikila mwili wako na nikanywa damu yako utanifufua siku ya mwisho. Bwana Yesu, nabadili maji haya yakawa damu yako, na ninakwenda kufanya tendo la imani la kunywa damu yako by faith. Na damu yako Bwana Yesu ikaflash chochote kisichokuwa cha kiungu, damu yako ikaflash, iwe ni magonjwa, iwe ni mateso, iwe ni chochote ambacho kimekaa ndani yangu ambacho sio cha kwako Bwana Yesu, damu yako ikaflash. Bwana Yesu, nitakapokunywa damu yako, kiungo chochote cha mwili wangu ambacho ni dhaifu, Bwana Yesu, nitakapokunywa damu yako, kiungo chochote kwenye mwili wangu ambacho ni dhaifu kikawe na uhai, kikawe na uzima. Macho yangu yakawe na uzima, ufahamu wangu ukawe na uzima, masikio yangu yakawe na uzima, shingo yangu ikawe na uzima, kifua changu kikawe na uzima, tumbo langu likawe na uzima, mgongo wangu ukawe na uzima, na miguu yangu ikawe na uzima. Yesu, Yesu, ninaamini katika mwili wako na ninaamini katika damu yako. Bwana Yesu, ninaamini katika damu yako na ninaamini katika mwili wako. I drink the blood of Jesus. Kunywa hiyo damu ya Yesu. Sema, I drink the blood of Jesus. I drink the blood of Jesus. Fanya tendo la imani. Hata kama huna maji, you just drink the blood of Jesus. Sema, nakunywa damu ya Yesu kwa imani. I drink the blood of Jesus. I drink the blood of Jesus. Ninakunywa damu ya Yesu kwa imani. Endelea kunywa damu ya Yesu. Sema, nakunywa damu ya Yesu. Nakunywa damu ya Yesu. Tembea hapo nyumbani kwako, sema, nakunywa damu ya Yesu. I drink the blood of Jesus. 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 Ninakunywa damu ya Yesu. Weka mkono kwa tumbo lako. Wewe sema, tunakunywa damu ya Yesu kwa imani. Ninakunywa damu ya Yesu kwa imani. Ninakunywa damu ya Yesu kwa imani. Chochote kisicho cha kiungu ndani yangu, Bwana Yesu, damu yako ikaviflash vyote. Damu ya Yesu ikaviflash vyote. Endelea kunywa damu ya Yesu. Endelea kupatake your sacrament. Endelea kupatake your Holy Communion. Endelea kupatake your meza ya Bwana. Kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. The blood of Jesus, the blood of Jesus. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ukiwa umeweka mkono wako tumboni, alafu unaendelea kusema damu ya Yesu, na sisi hapo tuendelea kuomba.
Na nguvu ya giza na kifungo chochote ambacho adui amekufunga kinaachia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. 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 Power in the mighty name of Jesus. That's the power of the blood. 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 That's the power of the blood of Jesus. That's the power of the blood of Jesus. That's the power of the blood of Jesus. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru mama yangu. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru baba yangu. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu Kristo inakuweka huru right now. Yes. Yes, Lord Jesus. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru mama yangu. Right now in the name of Jesus. Nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru. Magonjwa ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Blood pressure, come out in the mighty name of Jesus. Hiyo pressure iondoke kwa damu ya Yesu Kristo. UTI sugu iondoke kwa damu ya Yesu Kristo. PID sugu iondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo tuma ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya uvimbe kwenye mwili wako, kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, ondoka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Uvimbe yeyuka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Vinayeyuka. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Ambaye ulikuwa huwezi kutembea unasumbuliwa na miguu, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Miguu yako ikawe huru sasa. Miguu yako ikapokea nguvu in the mighty name of Jesus. Unayesumbuliwa na moyo, weka mkono kwenye moyo wako, na nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya moyo wako upya right now in the name of Jesus. Kila magonjwa ya moyo, come out in the mighty name of Jesus. Moyo wako kawe huru. Moyo wako kawe huru right now in the name of Jesus. Magonjwa ya damu, kila ugonjwa wa damu, I command you right now in the mighty name of Jesus. By the power of the blood of Jesus, come out in the mighty name of Jesus. Iwe ni leukemia, iwe ni HIV, ugonjwa wote ambao unahusu damu na umeshindikana kupona, I command you right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Loose your grip and go. Come out in the mighty name of Jesus. Achia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. He was wounded for our iniquity. He was wounded for our transgressions. He was wounded for our iniquity. Alipigwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya adhabu yetu. Yesu alibeba pale msalabani. Pale msalabani magonjwa yote yamebebwa pale msalabani. Usikubali ukatoka kwenye mkesha huu ukaondoka na magonjwa yako mama yangu. Tua pale msalabani kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu haikumwagika bure mama yangu. Itafakari damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yako. Tazama Yesu alivyoteseka pale msalabani kwa ajili yako. You just meditate on that. Wewe tafakari tu ile kazi ambayo ya msalaba ambayo Bwana Yesu ameifanya hapo msalabani kwa ajili yako. Na unapokuwa unatafakari, unapokea uponyaji. Unapokuwa unatafakari, unafunguliwa, unawekwa huru right now. Unawekwa huru right now in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kuna nguvu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu